Hii ni Teme E-News, big story kutoka pande za Bongo. Story ya kwanza ni ya HARMORAPA. Hey, katika top 10 ya wasanii 10 wanaofanya vizuri Bongo Flava, basi huwezi kumwacha. Yaani lazima awemo. Amesema kwamba sasa hivi ana focus zaidi kimataifa kwa sababu kibongo bongo ameshamaliza, na ndio maana alifunga safari kutoka Tanzania kwenda pande za Nairobi, Kenya, kuweka kambi kujifunza jinsi gani ambavyo michongo inaenda na nini. Sasa hivi ana focus kuwa kimataifa. Kibongo bongo amemaliza, kama una taarifa hiyo. So HARMORAPA kwenye E-News.
Sifu na meremeta, mchelo na peta peta, ukiniona na cheka cheka, napenda kudeka deka. Staki wanawake kama tukinao na chuchunge.
Unajua bongo, kibongo bongo unaweza ukawa na jina kubwa, afu upo bongo bongo na maana wewe ni local, sio international. Yaani kufika international lazima utoboe kwanza mipaka ya Kenya. Kwa mimi saizi ninavyoamini, kwa mimi lakini kwa mawazo yangu, sijui kwa wengine, lakini ninavyoamini lazima ufike Kenya. Yaani ukitoboa pia na Kenya, na maana kutoboa international ni rahisi au kama kugusa.
Ndio maana ukaamua kuandaa ya Kenya.
Ya nienda kule pia kwa mitikasi michongo, so ila kingine kwa ajili ya kutengeneza connection, kujitengenezea ukubwa wa HARMORAPA, afu kujiona kweli da huku nimefika au sijafika, unajua zile. Ya kwa hiyo unaweza ukajiamini da TZ hapo ukipita hapo kitaa fulani hapo watu wote macho kwako, lakini unaweza ukapita ukaenda TZ ukajisaminisha kwamba ngoja nijaribu kutembea hivi kichwa wazi afu niangalie je watu watanishtukia au watanijua. So lazima upime ukubwa wako ukiwa nje ya nchi yako pia. Unaona mfano kama hapa tufanye tukizungumzia Dar es Salaam. Ukienda mkoani Dar es Salaam, kwa sababu unajua Dar es Salaam kwa sababu kila kitu kiko hapa, mitandao, unajua hizi TV nini. So sometimes mtu anaweza akawa mkubwa Dar es Salaam lakini mikoani aka bado sio mkubwa, umeelewa? Kwa anaweza kaenda mkoani aka kawaida, akaishi kawaida, afu watu wasimchukulie kama star, umeelewa? Kwa hiyo ina maana kama mimi najulikana Bongo, unajua mimi Bongo ni mkubwa sana. Yaani ukimzungumzia wakubwa lazima uniweke mimi. Unaona?
Unasema?
Ukizungumzia wakubwa wa Bongo, mastaa wakubwa wa Bongo, yaani mfano top 10 huwezi kumkosa HARMORAPA. Umeelewa? Kwa hiyo
Top 10 ya
ni mastaa wakubwa Bongo wa music, unajua nazungumzia upande wangu wa sanaa yangu ya muziki, au sio? Kwa hiyo ukizungumzia top 10 unajua wewe wajumuishe jumuishe, huwezi kumtoa HARMORAPA.
wasanii wa muziki au makomedian.
Ni muziki, mimi nafanya muziki mzee.
Watu wanasema umemzidi mkali wao peke yake.
Mkali wao yeye mwenyewe anajuaga, anawaga nikiwa naye naambia hata robo ya mimi hujafika. Kwa anajuaga hivyo, ila anajiproud, anajiona kwamba ile labda na yeye mkubwa kunizidi mimi. Nikamfanyia kitu kimoja siku moja, tuko kitaani, nikamwambia tutembee tuone nani atashobokewa sana na watu au watu watamshangilia sana. Yeye mwenyewe alijionea akapata jibu, nikaa namcheka tu.
Watu shobo dundo kwa
Mnyamwezi hapa HARMORAPA Showboy mwenyewe kutoka kusini Tanzania huko.
vipi kuhusu kuwa mkubwa kwenye top 10 za wasanii wa kibongo au mwanaye yupo ndani? Kuna wajamaa watakataa hii kitu kutoka kwako.
Watake kataa kataa. Mfano nikwambie kitu, nilikuwa hapo Mwenge au sio? Japo nimefanyia sana, nimeuzia mitumba. Nimetoka pale nikaa niko hivi tu kawaida, natembea, nataka kuchukua usafiri au sio? Nilivyopaki usafiri. So kwa mwisho wa siku mzee pale lile vibe. Nikasema ni mimi au mtu mwingine, unajua zile hapa mola hapa mola hapa. Afu ni ile wanangu ile niko less less, unajua nilikuwa na wahi huku. Kwa sababu nimeseti leo, unaona? Kana hii kuja kufanya interview nini hivi, kuja kutambulisha ngoma. Kwa ile nikaa nawachangamkia wanangu nini. Mzee mimi mkubwa bwana. Serious mimi mkubwa bwana, sikatai, unajua. Sema tu ndo hivyo, lakini wabongo wanaweza wakakataa. Wakataa wakubali mimi mkubwa. Yaani wakubali wakatae, mimi mkubwa bro. Sababu nimepima. Nimeenda Kenya nimepima, nimeenda nchi zingine nimepima. So kwa mzee, bwana mimi nimetoka international mzee.
Nchi zingine zipi?
So loko mwanangu, sitaki kuwa loko saizi. Yani ndio ngombe saizi nimesoma game au nimesoma ramani yangu ile kwamba mimi hadi nifike kule. Nipite hivi, nipite hivi, nifanye hivi au ni unajua zile. So hivyo mzee.
Nchi nyingine ipi zaidi ya Nairobi ulioenda?
Nchi nyingine nimeenda kwa Madiba.
Lini hiyo baba?
Mzee, unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Unajua bongo anachukuliaga mimi poa. Mimi afu mimi na pia na mind sana kunichukulia poa bongo, umeelewa? Lakini wakinichukulia poa sawa, lakini mimi nazidi kuwa mkubwa. Unajua unavyonichukulia poa kila siku, mwisho wa siku naweza nitafanya kitu kikubwa ambacho kwanza nafanya vikubwa kila siku vingi, unaona?
Fanya kuachana nao, wasikuzuge na usta wakati wanakula kwao.